Yes, na leo kwenye eNewz SHOT BACK niko na Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja ambao muda huo walikuwa wanaishi kama mke na mume na walilazimika kuondoka kwenye hiyo nyumba kutokana na kwamba Irene Uwoya anamuona hivi marehemu Agnes Masogange, mtu ambaye alikuwa anaishi naye ndani ya nyumba hiyo. Ilikuwa ni story kubwa tunaikumbuka leo kwenye eNewz SHOT BACK.
Masoksi zangu na bado napigana na hali yangu, bado mona abeni wendo damu yangu, hata nikifa leo wendo msiri wangu.
Yes, it's your boy Sammy Saga right here, na ni kwa ajili of course ya eNewz SHOT BACK, na kama kawaida na kurudisha nyuma kidogo, tunaangalia zile story ambazo zilikuwa kubwa kwenye habari za burudani kwenye siku kama ya leo. Tunaangalia June tarehe 10, 2018, Irene Uwoya afunguka kutokewa na mzimu wa Agnes Masogange. Namzungumzia mwigizaji wa filamu na maigizo Tanzania Irene Uwoya na aliyekuwa mume wake wakati huo Dogo Janja walifunguka sababu za wao kuhama kwenye nyumba waliokuwa wakiishi awali na kuhamia kwenye nyumba nyingine, huku Dogo Janja akidai kwamba walilazimika kuhama nyumba hiyo na kwenda kupanga nyumba nyingine kutokana na umbali, lakini pia pili, mkewe Azin Irene Uwoya alikuwa akisumbuliwa mara kwa mara na kumbukumbu za mara kwa mara kuhusu marehemu Agnes Masogange Azin Agnes Gerald. Kupitia interview aliyofanyiwa, Irene Uwoya alisema, nahisi kama nilikuwa namuona hivi, kwa hivyo nikashindwa, azin mara kwa mara nilikuwa nahisi kama namuona anapita hivi ndani ya nyumba. Dogo Janja pia aliongezea akisema kwamba of course inaweza kuwa sababu kila akijitahidi ilikuwa inashindikana kuweka pembeni mawazo hayo, ndio maana ilibidi tuhame kwa sababu tayari Agnes alikuwa amezoeana sana na Irene Uwoya. Nikufahamisha kama marehemu Agnes Masogange aka Agnes Gerald alifariki ilikuwa ni April tarehe 20, 2018 katika hospitali ya Mama Ngoma iliyopo Mwenge, Dar es Salaam, na alikuwa rafiki wa karibu sana wa Irene Uwoya. Ilikuwa ni eNewz SHOT BACK tarehe 10 June 2018.
Baby, how are you,